Haya, asanteni kwa kufagia nyumba ya Mungu. Sasa mnaweza enda nyumbani, mnaweza rudi ibada. Karibu, mbarikiwe.
You are so faithful. Niimbaje kama mzee kula, imbeni vizuri, imbieni Mungu vizuri. You are so faithful, so faithful, so faithful. You are so faithful, so faithful, so faithful. That's why I praise you in the morning. That's why I praise you in the evening. That's why I praise you in the noontime. That's why I praise you all the time. You are so faithful, so faithful, so faithful. You are so faithful, so faithful, so faithful.
Asanteni kwa nyimbo. Sasa ni wakati wa kutolea Mungu sadaka.
You are so faithful.
Watazamaji wetu hamjambo na karibuni kwenye kipindi chetu cha leo. Hapa nina watoto ambao wanaishi kwa hii plot iko hapa, na ningependa kuwauliza maswali kadhaa ambayo watanijibu, kisha tutajua kama wanajua kujibu maswali ama hawajui kujibu maswali. Tunaanza na huyu mwanadada ambaye yuko hapa. Jina lako waitwa nani dada?
Peris Kemunto.
Peris Kemunto.
Eh.
Swali moja nikuulize, shule ya primary, yani inamaanisha shule ya mabweni ama boarding na shule ya kwenda kila siku day, ni shule gani nzuri?
Ya boarding.
Boarding ni nzuri kwa sababu gani?
Kwa sababu huko hakuna kufanya kazi mingi, si kama nyumbani unaosha vyombo, unapanguza nyumba. Boarding ni kusoma tu.
Boarding ni kusoma tu. Na sasa kwa mfano mtu aje akwambia na kupeleka shule ya boarding, utamjibu namna gani?
Naenda haraka sana, namjibu ndio.
Yaani kwa ufupi hutaki kusaidia wazazi wako kazi ama unamaanisha nini?
Nyumbani kuna kazi mingi.
Ujue sasa ukiwa mwanadada ni vizuri sana uwe na wazazi wako karibu ili uwasaidie, sababu wanakutegemea wewe.
Wanafaa wanitegemee mimi nikishamaliza shule, si nikishakuwa nyumbani.
Ukishamaliza shule. Kwa hivyo ungeweza kwa mfano mzazi wako afike sasa hivi akuambie, Peris, naona nikupeleke katika shule ya mabweni ama shule ya boarding, utahisi namna gani?
Vizuri sana.
Utafurahi? Sawa sawa. Kwa hivyo utafurahi ukipelekwa boarding. Sawa sawa. Na watoto wale ambao wanasoma boarding, wewe unaweza kuwapa ushauri upi?
Ushauri, waendelee kusoma kwa bidii, watii walimu, wapite mtihani, wasome bidii ili wapite mtihani.
Na kuna watoto wengine ambao hawapendi kusoma. Yaani mtoto akiamka asubuhi anangoja amushwe na viboko ili aende shuleni ama amwagiliwe maji baridi ili amke. Wewe waweza kusema aje kwa hilo jambo?
Anafaa atandikwe kabisa.
Kwani wacheka tena? Kuna watoto aina hiyo, kwa sababu nimeona mara nyingi mpaka hata mzazi anaamka na sufuria anafunika mtoto kwenye kichwa kwa sababu mtoto amekataa kwenda shule. Waweza kusema namna gani?
Anafaa apigwe kabisa ndiye aende shule apate elimu.
Na afunikwe sufuria.
Afunikwe hata agongelewe na ile rola chapo.
Na atandikwe na mwiko. Asante sana Peris kwa wakati wako. Nimesema asante kwa huo wakati wako na Mungu azidi kuwa nawe kwa masomo yako na usome kwa bidii. Asante sana. Haya, hapa kuna mwingine. Huyu anaitwa, waitwaje wewe? Songa kwanza wewe. Wewe waitwaje? Wewe waitwaje?
Jina langu ni Beatrice Msimbi.
Beatrice si?
Msimbi.
Msimbi. Ehe, Msimbi yamaanisha nini? Hujui maana yake? Okay, hujui maana yake. Wewe wasoma shule gani?
Shule ya msingi ya Karencha.
Karencha. Ehe, huko mnafunzwa na mko mna walimu wangapi?
41.
41. Mwalimu wako akija darasani akuambie leo naona nikucharaze viboko kwa sababu uko na sura mbaya, utamjibu namna gani?
Utamjibu vipi?
Sitamjibu.
Huna cha kumjibu. Mwalimu akija kwambia, "Hey, wewe kasichana kazuri, nakupenda sana, unanipendeza, soma kwa bidii, nitakununulia kitabu au kalamu," utamjibu vipi?
Tamjibu nitaendelea kusoma kwa bidii sana.
Utaendelea kusoma kwa bidii. Ehe, na kati ya mama na baba unampenda nani?
Mama.
Mama. Mbona ni mama peke yake anapendwa?
Sababu yeye ndo alinizaa.
Yeye ndiye alikuzaa. Na baba?
Sasa hiyo jibu sasa.
Baba hakukuzaa.
Alinizaa.
Alitokea wapi kama si hakukuzaa?
Alinizaa.
Sawa sawa, asante kwa muda wako.
Jina langu ni Maria Natieno.
Ongeza sauti, endeni mcheke huko. Ongeza sauti tafadhali.
Jina langu ni Maria Natieno.
Unasomea shule ipi?
Shule ya msingi ya Gloria.
Hiyo iko wapi? Iko wapi?
Gataka.
Iko Gataka, yani hata wewe hujui Gataka. Ehe. Sasa kati ya baba na mama ni yupi mzuri?
Mama,
Mama ndiye mzuri. Kwa sababu gani?
yeye ndiye alinizaa.
Na baba? Baba hakukuzaa. Ehe.
Daniel Nyambunde.
Daniel Nyambunde, unasomea shule gani?
Ngambunya Primary School.
Uko darasa la ngapi?
La sita.
Darasa la sita. Kati ya baba na mama ni yupi mzuri?
Baba.
Baba ndiye mzuri.
Eh.
Huyo ndiye ametoa maoni ya pekee kuliko wengine. Na kwa nini unasema baba ni mzuri
Baba yeye analeta chakula kwa nyumba.
na mama naye?
Mama pia analeta.
Sasa yu mzuri kabisa ni yupi?
Baba.
Baba ndiye mzuri.
Eh.
Ehe, asante. Waitwaje?
Jina langu ni Ruth Nyaboke.
Ongeza sauti, kwani hukula chakula jamani? Jina lako?
Jina langu ni Ruth Nyaboke.
Umewahi funikwa sufuria ya kichwa? Au ulisema waitwa Ruth? Sorry, nimekosea. Waitwa Ruth.
Ndio.
Nikuulize swali. Kwa nini wadhani kwamba watoto wanatandikwa na miko ndani ya nyumba?
Juu anasumbua.
Wanasumbua.
Eh.
Na wale wanafunikwa sufuria huwa wamekosa nini?
Wanaibanga pesa kwa nyumba, sukari, maziwa,
Eh? Eh. Eh.
unga.
Ehe.
Wanaiba pesa za mama za chakula.
Ehe. Sasa mama akija anachukua sufuria na mfunika. Anachukua kwa vile anasema kwamba kwa vile umekula unga ama umeiba sukari, sasa wewe ndio hiyo unga, sasa ingia kwa hiyo sufuria, ndio?
Ndio.
Okay, asante kwa muda wako. Uko darasa la ngapi?
Ine.
Darasa la 4, shule ipi?
Ongata Rongai Primary School.
Ongata Rongai Primary School. Wewe huamka saa ngapi?
6. Saa 10.
Saa 10 ya alfajiri. Hapo umetudanganya. Saa 10 waenda wapi wewe? Eh?
5.
Saa 12.
Saa 12, saa 11.
5.
Sasa ni nani unajua saa yako yenye unaamka? Saa 11, sio?
50.
Na nikuulize swali. Wewe ni kati ya wale watoto ambao wanangoja kuamshwa na mzazi?
Hapana.
Unajiamsha mwenyewe?
Ndio.
Na mzazi akija siku moja akiwa amekasirika aseme leo nakubonda mpaka ubondeke, utasema namna gani?
Hakuna la kujibu.
Huna la kumjibu. Okay, asante.
Dominic Kimani.
Dominic?
Kimani.
Wewe unafanya kazi gani?
Kuosha nyumba, kuosha vyombo na kukula.
Ehe. Hey. Umeajiriwa ama ni kazi ya nyumba yenu?
Kazi ya nyumba yetu.
Na unasoma?
Eh.
Kama unasoma mbona unafanya kazi?
Zakaria nyamazini basi.
Kama unasoma huna jibu.
Sina jibu. Eh.
Sawa sawa, asante kwa muda wako.
Sijambo.
Waitwaje?
Sean Morgan.
Sean Morgan.
Naam.
Sean Morgan, wewe waishi wapi?
Gataka.
Waishi Gataka?
Naam.
Unaishi na baba au mama?
Mama.
Na unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
Darasa la tatu.
Naam.
Sasa nikuulize swali. Mwalimu aje darasani mwako ama yule mwalimu anayekufundisha aje na peremende amejaza sufuria, aseme leo nataka umumunye hizi peremende zote hadi ziishe, kama sivyo zisipoisha hakuna kuondoka hapo. Utamjibu vipi?
Sina la kujibu.
Huna la kumjibu, lakini utamumunya zile peremende ama utamwambia siwezi
Naam. Atamumunya.
hadi ziishe?
Naam.
Sawa sawa, asante kwa muda wako.
Achieng.
Joy Achieng. Sasa Joy Achieng, kati ya shosho na guka ni nani mzuri?
Wote.
Wote ni wazuri. Na huwa unawatembelea ama unasikia tu uko na maguka na mashosho?
Nawatembelea.
Unawatembelea. Kwa mfano uende home siku moja, sisemi kwamba shosho ni mchawi ama guka ni mchawi. Uende siku moja upate joka, yani snake iko ndani ya nyumba, na shosho akwambie ukigonga hiyo snake utajua ni yangu, utasema vipi? Si kuna mashosho na maguka wanafuga hizo vitu? Si kunao? Wewe umewahi ona? Hujaiona. Lakini uende ukutane nayo siku moja, utafanya vipi?
Nitaipiga.
Utaipiga. Utapiga na ni kubwa kukuliko utapiga vipi? Eh? Sawa. Na kati ya mama na baba ni nani mzuri?
Wote.
Wote. Aya, shule ya boarding na ya hii ya kawaida ya kila siku ni ipi nzuri?
Bodi.
Acha kusema sababu watu wamesema, inafaa wewe mwenyewe ujibu. Sababu siku moja utajipata boarding ama utajipata hiyo shule ya kawaida. Aya, na mzazi wako akikasirika akuchape viboko, wewe unamuuliza kwa nini anakuchapa ama wewe unakasirika tu unakataa kumuongelesha?
Hapana.
Umuulizi maswali, unachapa tu ukiwa umenyamaza. Sasa kuanzia leo mzazi akikuchapa inafaa unamuuliza, mama nimekosea wapi ama baba nimekosea wapi? Sawa. Uko darasa la ngapi?
La nne. Paul Kimang'a muda nchini.
Hebu rudia tena, wewe kwendeni mcheke huko. Eh?
Paul Kimang'a muda nchini. Kiswahili.
Okay.
Kiswahili.
Kati ya omena na samaki unapenda nini?
Samaki.
Ehe, kati ya uji na ugali unapenda nini?
Ugali.
Mchele na chapati wapenda nini?
Chapo.
Chapo ndizo nzuri.
Eh.
Sasa ni lini mnapika kwenu chapo?
Kuku na nyama.
Ni siku gani mnapika chapo kwenu?
Saturday.
Saturday. Oh, kila Jumamosi mwapika chapati. Na siku na watu wengine wanapika kwao siku tu ya Krismasi ndio wanapika chapati.
Eh.
Na kwenu kuko hivyo ama ni kila Jumamosi?
Kila Jumamosi.
Kwa hivyo unanialika nami pia.
Ndio.
Asante. Karibu kwa. Waitwa nani?
Jennifer Ndunge.
Jennifer Ndunge. Jennifer Ndunge, unaishi wapi? Unaishi wapi?
Gataka.
Unaishi Gataka? Unaishi na baba au na mama?
Wote.
Mara yako ya mwisho kwenda ushago ilikuwa lini?
Jana. Jana.
Kwani ilikuwa lini ushago?
Semba.
Okay, ulipata nani huko?
Shosho na guka.
Shosho na guka. Ni wazuri?
Eh.
Ama ni wale wanachapa watoto, wanawaambia watoto siwataki hapa?
Hapana.
Ni wazuri?
Eh.
Sawa sawa. Na uko darasa la ngapi?
La kwanza.
Shule gani? Shule ipi?
Deliverance.
Eh?
Deliverance.
Wewe wasomea Deliverance. Sawa, asante kwa muda wako.
Grace Wanza.
Eh?
Grace Wanza.
Grace Wanze. Grace Wanze. Sasa Grace Wanza, wewe kwendeni mcheke huko. Grace Wanza waishi wapi?
Gataka.
Na mbona umefurahi hivyo? Umefurahi aje kwa we? Na mbona umefurahi hivyo? Eh? Mbona umefurahi hivyo?
Kwa maana hujui kutamka jina langu.
Kwa maana?
Kwa maana hujui kutamka jina langu.
Oh, kwani natamkwaje? Hebu turudie. Hebu turudie Grace. Unaitwa Grace?
Grace Wanza.
Grace Wanze.
Wanza. Wanza.
Sawa sawa, Wanze. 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 Sawa, wewe. Songeni huko. Sasa wewe ulala saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4 usiku. Uko darasa la ngapi? Uko darasa la 4 na unalala saa 4. Uko sawa kabisa, uko chonjo. Akupe samaki, utachagua ipi?
Samaki.
Utachagua samaki. Mtu akupa chapo akupe mchele, utachagua nini?
Chapo.
Chapo. Si nyinyi mnaongea, nauliza huyu. Kwa nyinyi ndio mko tumboni mwake mnajua chenye anakula. Sasa mama na baba ni yupi mzuri?
Wote.
Na mama yako amewahi kuchapa viboko? Ulikuwa umekosea nini? Ulikuwa umekosa nini? Ulikuwa umefanya nini? Hata ukumbuki. Na amewahi kukufunika na sufuria? Hajawahi. Uko darasa la ngapi?
La sita.
Na unaishi wapi?
Gataka.
Kati ya mama na baba yupi mzuri?
Wote.
Wote ni wazuri.
Eh.
Na ukipata wazazi wanagombana ndani ya nyumba, wewe hufanya nini?
Natoka nje.
Unatoka nje. Sawa kabisa. Na mzazi wako siku moja akuambie leo ulale hapo nje kwa sababu umenisumbua sana, utahisi namna gani?
Eh. Naenda polisi.
Polisi kufanya nini?
Kwa skati.
Kumskati.
Eh.
Skati ipi hiyo? Kumushtaki. Wacheni mchezo. Kumushtaki. Sawa sawa, asante. Na umesema uko darasa la ngapi?
La sita.
Darasa la sita. Hebu nitajie wanafunzi watatu ambao unawajua kwenye darasa lenu.
Brighton Otieno.
Ungetaja marafiki wako wa karibu ili uwajue ni wa gani?
Daniel.
Huyo mmoja tu, nimesema watatu.
Alien Nyabunde.
Ashoka.
Ashavin Panyako.
Acheni kucheka wewe, toka hapa.
Si ni ukweli anaitwa hivyo, si ni ukweli? Ni ukweli.
Mnacheka?
Haya, wa mwisho.
Phoebe Anyango.
Wa mwisho.
Nani?
Phoebe Anyango.
Phoebe Anyango. Ehe, rafiki yako ndiye huyo. Kwa nini anakataa kuwa rafiki yako?
Ndio huyo Shepherd.
Ehe.
Shepherd kuja.
Umewahi ota ndoto mbaya usiku kama gani?
Eh.
Ukikimbizwa na mwizi.
Umewahi ota ndoto gani usiku mbaya ikakutisha?
Nikiiba.
Ukiiba alafu ukatendewa nini?
Nikapigwa.
Una miaka mingapi?
14.
Asante kwa muda wako. Mmekuwa mkitazama watoto wa shule tofauti tofauti wa hapa Gataka, wamezungumza mambo yao, mmeyasikia. Na ni watoto wengine ambao wana uoga mwingi, lakini wengine wameweza kuzungumza. Asanteni sana kwa wakati wenu, na kwa vile giza limeingia na muda hauturuhusu, sasa ninatia kitanzi, samahani, natia kikomo katika hizo habari zetu za leo, natia kikomo kwa kipindi chetu cha leo. Tuonane tena wakati mwingine. Asanteni na karibuni.
Amena.